Fumbua, fumbua, fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Fumbua macho. Macho kodo, kodo, kodo. Wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani.
Ni kwamba kuchelewa kule sina muamana, kujirembaremba na kusuka nywele fahari ya Bwana.
Jiji lina simba na makucha tele lisije kubana.
Kujirembaremba na kusuka nywele fahari ya Bwana.
Jiji lina simba na makucha tele lisije kubana.
Haya, kulikoni?
Mke wangu arudia hizi mimi. Nakwambia nina homa hapa ndipo. Kisha nibwaga.
Haya, homa hiyo imeanza saa ngapi? Wakati umeingia ndani sasa hivi ukiwa mzima.
Nakwambia homa hii toka jana naendelea nayo hii. Lakini hivi sasa ishanibwaga mke wangu. Oh.
Itakuwaje sasa? Na nimeshajiandaa, eh? Nataka nitoke nende harusini kwa watu.
Mke wangu kwenda sikukatazi. Lakini ukija ukinikufa sawa. Lakini ukija nishakufa tusameheane mke wangu. Oh. Oh.
Kwa hali hiyo itabidi nihairishe.
Itakuwa vizuri sana. Sasa kanzingilenga dawa.
Vidonge vya homa vipo.
Basi nilete ninwe.
Haya,
Oh. Oh. Oh.
Mchele hasa kwa dagaa ni tamu.
mgonjwa we Tawire, tena nakupigia sholila.
Hakuwa ni mke wangu.
Ninavyojua mie mtu akiumwa hali sana, lakini umekula sahani nzima ya wali umeimaliza.
Huyu.
Tamilo mke wangu najishangaa leo. Leo najishangaa leo. Lakini nionyesha ni vile vidonge unavyonipa vile. Vinirafua nakwambia. Hey, kama nne mashine ya kusaga nyumbani hivi sasa nikevishaka vya kina.
Haya, hiyo homa vipi?
Ah, maisha uka. Maina uka hasa.
Wafanya masahara na bati ya mpunga wewe, eh? Lazima homa ikimbie.
Mke wangu usinione kwa kukosa harusi siku moja. Tukijaliwa mwanangu wa Mau akiolewa, utakwenda.
Nikasirikie nini? Au ninunie nini wakati harusi kila siku zipo? Mume wangu ni bora kuliko hizo harusi.
Asante sana mke wangu.
Bisuria! Bisuria! Hebu toka kidogo nikuone. Hujambo?
Mimi si jambo wewe.
Mzima. Haya, bibi weje na ndo kunifanya nini? Naona sijakuona kupapita harusini.
Mwenzangu tu yawache tu. Jana mume wangu alipigwa ni homa, nilidhani atakata roho.
Aka! Naona sijapata taarifa.
Ungelikuja kusikia tu mzee mwenye kashatutoka.
Wewe usiniambie. Hasa ziendeleaje kwanza?
Hiyo mzima kama chuma. Na hivi kwa mabondeni.
Haya. Basi jioni tunapeleka vyombo kwa biharusi. Chonde chonde swahiba wangu usijekosa.
Na usijali kwa hilo. Harusi nini kose? Basi hata vyombo tusipeleke. Ah, tutavipeleka, haiwezekani.
Shoga yangu nakutegemea.
Tupo pamoja.
Nakutegemea. Acha nikajiandae mie kwanza.
Karibu.
Msalimie onze mwenye.
Kake. Duka nataka jazwa bidhaa hii.
Aka, kwani wajua leo? Mie nilikuwa safiri tokea jana. Lakini kwa sababu wewe kuja na pesa unazoea, ashindwa kusafiri.
Huko hakuna matatizo, utasafiri kesho.
Sawa?
Haya. Halo? Ni dukani.
Haya, basi naomba ruhusa mie. Nataka nikapeleke vyombo kwenye ile harusi ya juzi.
Oh, haya na saa ngapi?
Tuondoka saa 10.
Saa 10. Haya.
Asante.
Haya.
Karibu. Karibu.
Tume.
Haya, wema uko utokako?
Mke wangu jino linaniuma sana.
Jino hilo limeanza saa ngapi? Wakati tumetoka kuzungumza sasa hivi na simu.
Mke wangu kwani maradhi akili ya kupigia simu. Napita hapo hapo. Napigwa ni ubaridi nakwambia. Nilipo mdomo wote sikuwezi.
Sijui nina nuhusi gani mimi. Kila ninapopanga safari nitoke na wenzangu, mume wangu unaumwa.
Kwanza nitafutia dawa. Tafutia dawa.
Dawa ipi?
Kitunguu saumu na chumvi ama dawa ya mswaki.
Haya, basi itabidi nikabadilishe hizi nguo. Maana kwa hali hiyo naona kama hapatokeki tena.
Oh. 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 Oh, alhamdulillah.
Haya, unauza bidhaa gani mwenzangu?
Siuzi chochote kile. Kwani mvipi?
Naona umekumbatia koba ndani mna nguo. Mwenzetu unauza mitumba siku hizi hatuambizani.
Aka, Kwani kunsahau kama nipo kwenye maandalizi. Leo ndio siku ya maulidi ya mwanangu. Aka.
Wallahi nilikuwa nimesahau sasa.
Usitake nifanyie Kiswahili. Na kuomba uje. Tumpe baraka mtoto wetu.
Wallahi ni bora ulivyonikumbusha, maana hichi kichwa kina mengi. Wacha niwahi kurudi mapema nyumbani nikapike mapema ili niwahi kuja.
Haya, wewe nenda inshallah.
Tupo pamoja.
Tutaonana halafu.
Ya Rabbi tumbo. Tume. Jamani naumia mie. Allah. Ya Rabbi. Jamani naumia. Tumbo. Ii. Ya Allah. Ya Allah. Ii. Ii.
Tayari tena?
Ah ah. Lakini leo mke wangu sijino. Leo tumbo lanikata kama kisu.
Umekula nini wakati humu ndani leo hujala?
Mke wangu huko nakoa nakula vipisi. Ndio hivi vyanitia adabu.
Haya, pole. Basi mimi natoka, tutakuja kuonana nikirudi.
Ah? Mke wangu ndio atakaniacha hivi na ugonjwa wangu.
Haya, nifanyaje? Na kila siku mtu mirazi.
Mke wangu usiseme hivyo. Kwa sababu nja kubwa ndio Mungu ankumbuka huyo.
Basi kwa leo utanisamehe.
Sikiza mke wangu, wewe utambui mtu mke kwenda safari bila ruhusa mume ni makosa.
Najua fika. Lakini kila siku kualikwa kwenye shughuli za watu tusionekane sio vizuri. Na sisi tutakuja kufikwa na jambo watu wasije.
Lakini tuna uzuru.
Uzuru gani?
Sinaumia.
Maradhi yako ishayajua, wala hayana dawa. Nipishe. Nipishe.
Tuseme unisikile.
Bwana wewe wataka tuvunjane heshima?
Mke wangu punguza sauti, usiwape wajatu kusema.
Basi rudi nyumbani. Hivi ni mgonjwa wa aina gani anaweza kutembea mpaka huku niliko?
Mke wangu, mimi najikaza tuvyo. Mimi hapa nilipo tumbo lanikatakata na kwambia ni hivyo basi tu.
Basi endelea kujikaza, narudi sasa hivi.
Ah, basi twende pamoja.
Na nguo hizo. Kama unataka kuja na mimi, rudi nyumbani, ukakoge, ubadilishe nguo. Angalau watu wakikuona waseme yule ndo mzee Mwinyi, mume wa Bisuria.
Sawa, nenda, lakini mke wangu usichelewe. Mke wangu usichelewe.
Kake, maradhi yashajulikana ni wivu. Mungu za wivu utakuwa.
Kake, wivu ni suna.
Ni suna, lakini wewe kuna ufanya faradhi.
Mau, wake zetu wa Kiswahili watufanya sie waume zao tuwe na wivu. Kwa sababu mtunke hajitili wanja mpaka ende harusini. Mtunke hajitili rangi ya mdomo mpaka ende shughulini. Eh? Lakini wakiwa huku makwetu huku washinda na mapindi ya kupikia, eh? Mpaka jua latua. Eh? Wakaachaje kuwa na wivu sie?
Ndio wake zetu hao, vumilia.